Bado Yesu ni Bwana na atabaki kuwa ni Bwana. Haleluya. Asubuhi ya leo bado Mungu ni Mungu katika uungu wake na atabaki kuwa ni Mungu. Bwana asifiwe. Mungu tuliye naye anatawala dunia nzima, anatawala na kumiliki dunia nzima, si kwa ridhaa ya kura za wanadamu. Wangechakachua, wangemwondoa madarakani, wangemfanyia figisu. Mungu anatawala na kumiliki dunia hii kwa ridhaa ya nguvu zake, na hana wa kumwondoa madarakani, na hakuna badala ya Mungu.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukisoma ile Zaburi ya 46 ule mstari wa kwanza anasema hivi: Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, na msaada unaonekana tele wakati wa mateso.
Amen.
Kwa hiyo popote pale ulipo, haijalishi una mateso ya jinsi gani, haijalishi Daktari Mbati amesaini kwamba hautapona, asubuhi ya leo nakutangazia unakwenda kupona kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes. Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haijalishi mchawi nani amekuroga, ule uchawi wa wakala, ule uchawi wa Wanyamwezi, wanaroga mpaka wanasana kwenye jiwe kwamba hautapona.
Yes. Ndio. Yes.
Asubuhi ya leo ninazo habari njema kwa ajili ya maisha yako, kwamba Mungu ni kimbilio na nguvu, sio nguvu tu, pia na msaada unaonekana tele wakati wa mateso,
Yes. Ndio. Amina. Yes. Amen.
wakati wa mimi sijui asubuhi ya leo umekuja unawaza nini?
Mateso.
Inawezekana nyumbani unakuja mambo hajakaa sawa.
Yes.
Umekuja kwa Bwana ili mambo yakae sawa.
Amen.
Hata kama hujanywa chai, yeye ni mkate wa uzima.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hata kama mchana huna hela ya maji, yeye ni maji ya uzima.
Ndio. Amen.
Achana maji hayo na bakteria wamo. Hata kama huna mme, huna mchumba, Biblia inasema muumba wako ndio mume wako.
Yes. Ndio. Yes. Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yaani hakuna jinsi ambavyo adui atapata mpenyo wa kutesa maishani mwako.
Yes.
Kila kona Mungu amekava.
Amen.
Haleluya.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Unaweza kusema mimi hata baba yangu simjui. Mimi nilizaliwa nikamwona mama tu.
Yes.
Usikonde. Yeye ni baba.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tena akajitangaza yeye ni baba wa yatima. Ana mamlaka na nguvu.
Amen. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Yeye ni mume wa wajane.
Yes.
Yaani hakuna kona ambayo ibilisi atakurusha kichura. Tuko hapa kumbana ambapo mpaka juta kwa nini aliasi mbinguni akaja hapa. Haleluya.
Amen.
Tuna mkunyuga. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu na msaada unaonekana tele wakati wa mateso. Sijui umekuja na teso gani moyoni. Wanadamu waweza wasione. Wanakuona umepiga pamba, eh? Kama nilivyopiga hapa.
Yes.
Suti kali. Eh? Lakini kilichoko ndani ya moyo wangu anayejua ni Mungu.
Amen.
Mwimbaji mmoja akaimba kwamba heri mzigo wa begani kuliko wa moyoni.
Yes.
Kuliko
wa moyoni.
Hakuna atakayekwambia leta nikusaidie upumzike mpendwa. Ukibeba zigo kubwa watakuhurumia watu. Asubuhi nilikuwa nakwenda sehemu za Matete.
Yes.
Kuteka eneo. Leo vijana wana ajenda yao.
Amen.
Kwa hiyo nikaenda huko kuteka, ilikuwa saa 12. Tukafika pale bondeni tukakutana na watu wawili. Mama mmoja akamshika mama mwenzie. Nilipowaona nikamwambia dereva wa pikipiki punguza mwendo, maana hii pikipiki nimenunua mimi. Kwa buku jelo mpaka utakaponirudisha ndio itakuwa mali yako.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa lazima nijinafasi. Alipopunguza nikaona yule mama akamshikilia mama mwenzie.
Yes.
Ana uchungu, analia. Nikasema sasa, kwa sababu Ni kitu ambacho kinaonekana na sisi tuna macho ya kuangalia, wala usinihukumu.
Ndio. Yes.
Kwa nini unaangalia? Sina macho.
Mm.
Sasa nikamuona, nikaanza kumhurumia, na mimi nikamhurumia kwa sababu amebeba kitu ambacho kinaonekana.
Yes.
Unaona?
Mm.
Nikamwambia mama pole, hii ndiyo dunia. Hata kusema hakusema, alikuwa na mzigo unaonekana.
Mm.
Wapendwa, kuna mizigo ya moyoni haionekani.
Yes. Ndio.
Hata rais wa Mbate hawezi kuona, na mwenyewe anayo.
Amen. Ndio.
Ndio. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Ndio maana unapokuja kwa Mungu, weka akili yako sawa sawa, kwamba umekuja kwa yule akuonaye mpaka vya sirini.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo hakuna namna na jinsi ambavyo utatoka kama jinsi ulivyoingia.
Amina.
Yaani kuingia unalia mahali hapa ni ruhusa, lakini kutoka unacheka ni lazima.
Yes. Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Maana Mungu yeye ni kimbilio na nguvu na msaada, unaonekana tele wakati wa mateso.
Yes.
Kila teso unalopitia lina majibu kwa Mungu.
Mm. Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amina.
Sijui inawezekana umekuja unasema kwamba hili haliwezekani. Kwa Mungu yote yanawezekana. Bwana asifiwe.
Amen.
Inawezekana umekuja unasema kwamba hili halijaisha. Pale Calvary yote yaliisha, hakuna aliyosalia.
Mm. Amen. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi hii.
Ndio.
Asubuhi hii tuko hapa kwa ajili ya kumfanyia Bwana ibada.
Yes.
Na wakaribisha ninyi nyote mnaotufuatilia kwenye mtandao popote pale mlipo. Kama unasikia sauti hii, kuna jambo Mungu atakwenda kutenda maishani mwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana chanzo cha imani ni kusikia.
Amen.
Haleluya. Madamu unasikia, kuna jambo jipya Mungu atalitenda maishani mwako.
Mm. Amen.
Haijalishi uko umbali upi, kwa Mungu hakuna umbali.
Ndio.
Kama mchawi analoga mtu yuko na sio Ukerewe, analoga Dar es Salaam, na mtu analogeka kwa sababu ni mnywagongo.
Mm. Yes. Mm. Ndio.
Mungu ni zaidi ya hapo.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Wale tuliokuwa nao siku ya Jumanne,
Amen. Mm.
unajua kilichotokea.
Yes.
Tulijifunza.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tulijifunza gharama ya wanafunzi.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na mwalimu aliyefundisha alikuwa amepakwa mafuta ya shangwe ya kupendeza kuliko wengine. Sijui kwa upande wako, mimi nilimuelewa vizuri sana na nikapata kitu cha kunisaidia.
Amen. Amen. Yes.
Unapokuja hapa, neno likipita sio la fulani, ni la kwako wewe.
Yes.
Maana kuna wengine wanasema sema tupone wewe. Sema hivi, sema nipone.
Amina.
Sio sema tupone, huo ni umbea. Sema nipone.
Nipone.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nikija hapa nakuja kupona.
Amen.
Mwalimu alifundisha gharama ya wanafunzi,
Mm.
na alipofundisha nikamwelewa sana.
Mm.
Nikamwelewa sana na nikagundua wapo wengi wanaojiita wanafunzi lakini sio wanafunzi.
Ndio. Wanafunzi. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wapo wengi wanaojiita kuwa ni nani lakini sio.
Wanafunzi. Wanafunzi.
Kwa nini? Kuna sifa za mwanafunzi.
Mm. Ndio.
Tulisoma ile Luka sura ya 14. Luka 14 anzia ule mstari wa 25.
Luka 14 kuanzia mstari wa 25.
Yeah.
Maneno matakatifu ya Mungu yanasema, makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam, na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Endelea.
Mstari wa 27. Mstari wa 20, mstari wa 27. Mtu yeyote asiyechukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Endelea tu.
Mstari wa 28.
Dozi hizo.
Maana ni nani katika ninyi Kama akitaka kujenga mnara, asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kumalizia? Mstari 29. Asije akashindwa kumaliza baada ya kupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki. Mstari wa 30. Wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Mstari wa 31. Au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000? Mstari wa 32. Na kama akiona hawezi hutuma ujumbe kutaka sharti za amani, mtu yule akali mbali. Mstari wa 33. Basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengi ni wanafunzi wa dini, ni wanafunzi wa madhehebu. Kuwa mwanafunzi wa Yesu imeelezwa kabisa.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Mm.
Kuna shule nyingi, kuna vyuo vingi.
Yes.
Wale wenye vyuo au wenye shule huwa wanatoa maelekezo ya mwanafunzi anayetakiwa kusoma hapo.
Yes. Ndio.
Awe na ufaulu wa alama hizi.
Mm.
Awe na ufaulu wa alama na umri uwe huu.
Easy. Yes.
Ni shule yake.
Mm.
Anataka wanafunzi anaowataka yeye, ili wakienda hapo wakisoma sifa na utukufu zirudi kwenye shule hiyo.
Ndio. Yes.
Kwa sababu mwanafunzi anapofaulu kwenye shule hiyo, maana yake ni soko linafanya nini?
Ndio. Linaongezeka. Yes.
Huwa wanaangalia hii shule mwaka huu wamefaulu wangapi? Ambia wote zero. Hata kama unasoma bure huendi hapo.
Mm. Yes.
Unaangalia Yesu anahitaji wanafunzi na walioachiwa jukumu la kupindua misingi ya shetani chini ya jua hili ni wanafunzi wa Yesu, sio washirika.
Yes. Amen. Amen.
Ndio maana ametoa maelekezo.
Mm.
Nakwambia wengi sio wanafunzi.
Yes.
Wengi wanajiita wachungaji lakini wachungwaji.
Mm.
Naona?
Amen.
Anasema mtu asiyelipa gharama,
Yes.
asiyejikana nafsi yake, asiyeacha vyote, hafai kuwa mwanafunzi wangu.
Mm. Yes. Mm. Yes.
Piga mahesabu unasikia ni wangapi wamefanya hivyo.
Mm.
Wewe tu, hili neno la kwangu ni la kwako.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima nijiulize mimi, hivi ni kweli mimi ni mwanafunzi au ni magumashi?
Mm.
Au wewe unajielewa?
Yes. Ndio. Najielewa.
Unakauka tu ili ule sadaka, lakini unajielewa kwamba wewe ni mwanafunzi wa Yesu au ni mwanafunzi wa dini.
Mm. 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 Yes.
Ukisoma Warumi 8 nafikiri 32, Yesu akasema hivi. Yesu akawaambia Wayahudi waliomwamini, kama sio Warumi ni Yohana 8:32. Yesu akawaambia Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, na tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itaweka huru. Nikuulize swali, wewe umekaa wapi? Umekaa kwenye misingi ya mapokeo ya dini yako? Tukwambia wokovu, sisi wokovu mpaka ufe. Hiyo ni misingi ya kwa wewe sio mwanafunzi wa Yesu. Mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu. Neno lipi? Ili uwe mwanafunzi lazima ulipe gharama.
Mm.
Akasema hivi, ni mfalme yupi anayekwenda vitani kabla ya kufanya nini?
Shauri.
Uchunguzi.
Yes.
Je, ninapigana na Sudani, mimi ni Tanzania, hivi kweli nina misuli ya kushinda Sudani?
Mm. Ndio.
Huwa wanatumaga maspae kuchunguza baadhi ya vitu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiona mtu ametangaza kwamba nia tunayo, uwezo tunao, sio kwamba tunakwenda kupiga, tunakwenda kumpiga, tayari ameshafanya research.
Yes.
Akaona jamaa na mkunyuga. Na kweli walivyoenda wakamkunyuga.
Mm. Yes.
Alipiga mahesabu.
Ndio.
Wanaokurupuka kama futui ndio wanaoishia kuangamia tu, wanaoishia kulia.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo Asema mtu lazima apige mahesabu kwamba nataka kujenga nyumba gorofa.
Yes.
Kwa gharama ya gorofa na mimi jinsi nilivyo, je, nina uwezo huo? Sio unakurupuka tu. Hata kwenye lenta bando hela zinaisha, wanaanza kukucheka. Oh, wananisema acha wakuseme.
Yes.
Si ulikurupuka?
Ndio.
Kwa Yesu akatoa kabisa maelekezo. Kama unataka kuwa mwanafunzi, soma uelewe. Kama huwezi, kalime nyanya. Kamwage zege. Kama huwezi kuacha vyote, kamwage. Kwa hiyo ukitaka kuwa mwanafunzi wa Yesu lazima upige gharama. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo soma Mathayo 11:28.
Mathayo 11 mstari wa 28, maneno matakatifu ya Mungu yanasema, Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
29.
Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna wahubiri wengi huwa wanakopi na kupesti ambao Biblia wanasomewa. Njoo kwa Yesu, hakuna mzigo, kuna raha. Sawa, raha ipo. Ndio maana leo tuna enjoy. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini sio kwamba hakuna mzigo.
Yes.
Mzigo upo, lazima ujue. Kwenda sehemu unajua kuna hiki, haitakushangaza.
Yes.
Unakwenda unajua hakuna, kumbe kimo ni pressure.
Yes.
Anasema hivi, njoni kwangu ninyi wote msumbukao wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu.
Yes.
Mkajifunze kwangu. Maana nira yangu ni laini na mzigo ni
mwepesi.
Watu wanasema kwamba kashetani hako hako, wanakazomea. Sio Biblia. Biblia inasema hivi, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nguvu za yule anazo au hana?
nge za giza mwovu Anazo.
Sio kwamba tunamsifia. Ukitaka kupigana na mtu lazima ujue kwamba ana stamina gani, ujipime na wewe. Sio kukurupuka tu, utajikuta huko chini na pua huna.
Yes.
Heri lawama kuliko ni fedhea.
Ndio.
Ukiona kwamba jamaa huyu akinipa konde moja nitakwenda Muhimbili, kimbia, bora wa kucheke umekimbia kuliko ni kuvuja damu.
Yes.
Jitieni nira yangu.
Ndio.
Kwa shetani kuna galawa. Kwa Yesu kuna nira nyepesi. Wale ambao wametoka kwenye familia za kifugaji, ng'ombe zinapolima kuna ile nira inafungwa.
Yes.
Kuna joki. Alafu kuna nira inapita hapa. Kuna, yani ni nyepesi. Hiyo nira inafanya waende sambamba, wanyoshe.
Yes.
Wasiende huku wala huku. Kwa nira ya Yesu ni nyepesi.
Ndio.
Na mzigo wake sio zigo. Kwa shetani kuna zigo.
Ndio.
Wewe unafikiri kulewa ni kazi ndogo?
No.
Eh? Na siku hizi mabamedi wanajisevia kule kule. Kunywa madimbula mateka wima. Yaani hiyo pombe ukimpa mbwa anatapika. Sasa abu jifikirie, mbwa akatapika, wewe je? Wewe na mbwa nani wa thamani?
Yes.
Mbwa anatapika. Huo ugoro, mnajua ugoro ni tumbaku ya kusaga inakuwa kama unga. Alafu ndio wanafanya nini?
Wanabuya.
Ukimpa kinyonga anakufa. Wewe mwanadamu ni zigo.
Yes.
Sio kwamba unapenda, hupendi. Ila umefungwa galawa.
Yes.
Unatumikishwa zigo kubwa.
Ndio.
Eh? Na galawa yani nene kama hapa limekufunga shingoni, linakutumikisha. Kwani ufikiri nani anapenda kufa na ukimwi? Na ukimwi unanywaga kwenye chai?
Yes.
Au ukimwi unaleka kwenye bata?
Pana.
Eh?
No.
Ukimwi ni kuvunja amri ya saba. Ndio unaupata.
Yes.
Watu wamefungwa. Unakwenda kwenye guest unakuta wameandika pale. Eh? Yaani wamechora mtu skeleton, kichwa kama ngumi. Yaani pacha kama kidole hiki amekonda. Wanakuambia ukimwi ni Hatari. Na watu wanaona, lakini hawachi, anaingia na totos.
Yes. Mm.
Unafikiri huyo kafungwa galawa na zigo kubwa
Yes. Ndio. Yes.
na hakuna pa kupumzika.
Mm.
Mwimbaji mmoja akaimba, hata ukienda kwa Kalimanzira naye ana shida.
Yes.
Unaona, utatuzi ni kwa Yesu. Haleluya. Mungu kwetu sisi kimbilio na nguvu na msaada unaonekana tele wakati wa mateso.
Amina.
Kwa hiyo kwa shetani kuna mizigo, kuna mazigo na magalawa.
Amen.
Si kama magalawa, nikisema magalawa watu wanaelewa.
Mm.
Galawa kule sehemu za Tabora ni nene sana. Hii ni ndogo, hii inakuwa nene hivi. Wakati wa kulina asali unapanda nalo juu. Unafunga mzinga we uko juu, unateremsha chini. Lazima liwe na stamina ili usikatike.
Yeah.
Hayo ndio maagalawa. Tulikuwa tunategea, unategea digidigi, eh? Akaja fisi mmoja tukamteka galawa. Sasa hayo ndio wanafungwa nayo watu.
Mm.
Hakuna anayependa kumkosea Mungu.
Yes.
Hamna.
Yes.
Wote wamesoma amri 10, wanajua.
Mm.
Lakini kwa sababu wanafungwa, wanajua kabisa kwamba mshahara wa dhambi ni mauti na hawataki kufa.
Mm. Ndio. Yes.
Sasa wanafanya nini? Sio kwamba wanapenda kufa. Wanajua mshahara wa dhambi ni nini?
Ni mauti.
Ni mauti. Lakini kwa sababu wamefungwa, wanajikuta tu.
Ndio. Yes.
Dini anayo, kipaimara amesoma, amekomunika, yeye taratibu zote za dini.
Mm. Ndio. Yes. Mm.
Lakini ukimkuta usiku kapanda ungo, anakwenda na nsio kelele kwenda kuloga.
Amen.
Ukimuuliza unapenda, anakuambia sipendi. Kwa nini unaloga? Hana jibu, kafungwa.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi ukiniita mtumishi wa Mungu sinafurahi.
Mm.
Akija hapa mchawi, tumuite mchawi huyo, atafurahi.
Hapana.
Kwa nini? Hapendi.
Yes.
Sio yeye, kafungwa.
Ndio. Kabisa.
Ndio maana tunatoa mwaliko, mjitie nira laini na mzigo wake ni mwepesi.
Mm. Yes. Amina.
Ili uwe mwanafunzi lazima ujitie nira ya Yesu na ubebe mzigo wa Yesu.
Mm. Yes. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ambayo nira laini na mzigo ni mwepesi.
Mzigo mwepesi. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Twende Luka 9:27. Luka 9:27. Wewe jikague, ni mwanafunzi wa Yesu au wa dini?
Luka 9 mstari wa 27. Maneno matakatifu ya Mungu yanasema, nami nawaambia kweli, wapo katika hawa waliosimama hapa ambao hawataonja mauti kabisa hata wauone kwanza ufalme wa Mungu.
Luka 9:23.
Luka 9:23. Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku, anifuate.
Mtu akitaka kuwa mwanafunzi wa Yesu ajikane mwenyewe, ajitwishe msalaba, amfuate Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ajikane. Usipojikana huwezi kuwa mwanafunzi wa Yesu. Kuna kipindi baba alitushuhudia, ilipatikana kazi Burundi. Alikuwa anafanya kazi kiwanda cha sigara. Wakampa transfer ya kwenda wapi? Nje ya nchi kuna hela. Akasema siendi kwa ajili ya nini? Ya kanisa. Ikatokea nafasi Arusha kwamba huko unakwenda kupandishwa cheo. Mwanafunzi wa Yesu aliyejikana akasema no, na cheo chenu siendi, nitabaki hapa hapa. Kwa nini? Nimebeba msalaba wangu, lazima niufikishe pale panapostahili. Mwanafunzi lazima ajikane. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe jipeleze tu ndani ya nafsi yako. Unajua kabisa kwamba kama sio mwanafunzi basi kalime tu nyanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Twende Luka 23:26.
Luka 23 mstari wa 26.
Hili lilikuwa ni somo la Jumanne.
Luka 23 mstari wa 26, maneno matakatifu ya Mungu yanasema, na walipokuwa wakimwondoa walimkamata mtu mmoja, Simoni Mkirene, aliyekuwa ametoka shamba, wakamtwika msalaba auchukue nyuma yake Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Yesu baada ya kuhukumiwa na Pilato, kesi ya Yesu iliisha usiku. Ilipigwa usiku kesi ya Yesu. Alfajiri Pilato anahukumu. Akasema sioni kosa limpasalo kufa mtu huyu. Yaani sheria zote, makomentari yote ya Mwingereza, ya Mrumi, ya Myunani, ya Mwibrania yakachanganywa, yakaainisha, kwamba Yesu hana kosa limpasalo kufa. Hakimu anasema sioni hatia juu ya mtu huyu mliomshtaki, iangalieni wenyewe. Wakamwambia kama umtaki kumtia hatiani Yesu, wewe huna urafiki na nani? Bosi wako Kaisari. Pilato akanawa, akasema mimi sina hatia juu ya mtu huyu, iangalieni wenyewe. Bwana asifiwe. Yesu akamchukua, wakasema damu yake iwe juu yetu na watoto wetu. Kwa kosa gani? Hatujui, lakini lazima afe tu. Kwa hiyo wakakomaa. Nisikilize, hata ushahidi walitafuta wale malaunga mazezeta. Yaani linakuja mahakamani, udenda unatoka, mate anatoka, makamasi anatoka, oya mshikaji vipi? Alafu amevaa suruali mlegezo, chupi yenyewe ni ya mtumba. Wakasema huyu tumemuona anapotosha watu. Hata ushahidi ulikuwa ni wa uongo. Walipomkamata mwana wa Mungu wakamtwisha msalaba. Na msalaba wa Yesu sio miti hii mnayoona kwenye video, hawa ni wapiga hela. Msalaba mmoja ulikuwa na kilo 50. Mti wa pili kilo 50. Kwa kilo 100 mwanaume akazibeba. Kachoka. Katikati ya safari wakutana na mkulima mmoja, mtoto wa mkulima. Mimi ni mtoto wa mfugaji. Mtoto wa anatoka shamba. Simoni Mkelewe, Simoni nani Mkeline?
Kirene.
Mkeline. Biblia inasema kwamba wakamshurutisha. Manake walimlazimisha au amsaidie Yesu msalaba.
Yes.
Jamani mimi nimetoka shamba, nimechoka jamani, tangu asubuhi hata uji sijanusa. Naambia sisi kunusa uji, kunywa uji hatujui. Mshiriki aya, chukua. Wakamshurutisha auchukue msalaba, akaubeba kwa nyuma kwenda paka Golgotha.
Yes.
Amechoka, lakini wakamshurutisha aubebe msalaba. Mwalimu akasema kazi ya Mungu haihitaji sababu.
Yes.
Hahitaji
sababu.
Huyu ili aubebe msalaba kufika Golgotha, kupitia huo sisi tukapata neema hii.
Yes.
Ilimgharimu. Ametoka shamba, amechoka, akashurutishwa, akaubeba. Hivyo hivyo leo na mimi wewe. Lazima msalaba wako ni ile neema ambayo Mungu ameweka ndani yako.
Yes.
Ni ile huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako.
Ndio.
Hakuna kipingamizi, hakuna sababu ya msingi itakayokubalika mbele za Mungu. Mimi ni muombaji. Eti sijaomba, sijafunga na kuomba kwa sababu jana sikula. Inakupasa ufanye.
Ndio.
Kama we ni muombaji, omba, tuombee.
Yes.
Kama we ni mwalimu, tufundishe.
Ndio.
Soma, omba, tafuta material, tuishe.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wewe ni mwinjilisti, hubiri, watu waokoke. Huo ni msalaba wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kuwa mwanafunzi kuna gharama. Kuna shule nyingine huwezi ukaenda kusoma kama hujakizi vigezo hivyo. Yaani kama hujalipia gharama.
Yes.
Kuna Mazengo miaka ya nyuma kulikuwa na Mazengo, Tabora Girls, Tabora Boys. Huwezi ukaenda umepata nusu kwa nusu, wewe umefeli. Lazima uingie gharama.
Yes.
100 kwa 100 unakwenda Mazengo.
Ndio.
100 kwa 100 uingie gharama, soma usiku na mchana, weka maji.
Yes.
Jioshe.
Yes.
Hiyo ni gharama.
Yes.
Mungu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ijumaa tukaona kwamba unaweza ukaingia gharama ukawa mwanafunzi wa Yesu, lakini watu hawakujui.
Ndio. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anaweza akaingia hapa askari asipojitambulisha tutamjua?
Hapana.
Tutakula naye hapa, tutafanya madoido. Siku moja mama mmoja alipigwa pingu kwenye kanisa fulani. Alikuwa amepiga hela manispaa fulani, akaiba, wakampeleka mahakamani, akaenda kuombewa sehemu. Kaombewa Jumanne, Jumatano anakwenda mahakamani, akashinda kesi, kaiba, lakini akafanya nini? Alhamisi kaenda kutoa ushuhuda, kumbe wapo askari hapo.
Yes.
Bwana asifiwe. Amena. Yesu ni kiboko. Ehe. Kiboko cha nini? Mimi nilipiga hela nyingi na nikashtakiwa, nikaja kuombewa.
Mm. Mm.
Jana nimeshinda, haleluya. Ah, kumbe ulipiga hela, si umesema mwenyewe.
Amen.
Anafika mlangoni, mama uko chini ya lete nini? Walikuwemo maskari.
Yes.
Unaweza ukawa mwanafunzi wa Yesu watu wasikujue,
Yes.
na wasipokujua hawatakutendea haki, wala wewe hautatenda haki.
Mm. Ndio.
Kuna sehemu nyingine unaenda kwa nafasi ile ulionayo.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nimesimama hapa kwa sababu ni mwinjilisti.
Mm.
Naona? Ndio maana watu wamekaa kimya kwa sababu wanajua kwamba Martin ni mwinjilisti, kwa hiyo tumsikilize.
Mwinjilisti.
Sababu najulikana hivyo.
Mm.
Kuna namna na jinsi ya wewe uliingia gharama kuwa mwanafunzi wa Yesu, ukajikana, ukaacha vyote na ukakubalika kwenye kambi hii ya Waebrania.
Ndio. Yes. Mm. Yes. Mm. Ndio.
Sasa lazima ujulikane.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukasoma Yohana 13 mstari wa 34.
Yohana 13 mstari wa 34. Maneno matakatifu ya Mungu yanasema, amri mpya nawapa, pendaneni kama nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo.
Endelea.
Mstari wa 35. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi.
Amena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisikilize.
Mm.
Kujulikana ni kitu cha muhimu sana.
Yes.
Ndio maana watu wanatembea na vitambulisho.
Mm.
Siku moja tukiwa Igunga kwenye huduma, nikafikishwa kwenye guest moja inaitwa Sofia Guest.
Mm. Yes.
Usiku wakaja maskari,
Ndio.
kulikuwa na wizi umetokea.
Mm.
Kwa hiyo wanapita kila nyumba ya wageni.
Yes.
Wengine wamefungwa mashati.
Mm.
Wamefungwa, wanapigwa viboko.
Mashati.
Simama hapo. Hey, chuchuma. Hey, hey, hey. Wakagonga. Tena hawagongi kwa adabu. Masihi wa Bwana niko huko, lazima uje kwa adabu.
Mm.
Unaweza ukanyofoa upako.
Yes.
Lazima uje
Kwa adabu.
Lakini wakagonga nikafungua ile na wanafungua wakanivuta kitambulisho. Nikasema jamani, kwani mimi ni kibaka? Mbona hamna adabu?
Mm.
Kitambulisho kiko wapi? Hey, hey, hey. Nikawapa kitambulisho. Walipo kisoma wakanywea. Wakasema haya. Wakanirudishia, nikarudi nikalala. Kitambulisho cha mwanafunzi wa Yesu.
Mm. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna vitambulisho vya dini na madhehebu.
Mm.
Aliwahi kuja jamaa mmoja hapa ana vitambulisho viwili na B. Mliokuwepo miaka hiyo mtakumbuka. Ana kitambulisho cha mchungaji na askofu wa jimbo. Yaani mchungaji Mbozi, askofu wa jimbo Mwanza. Sasa huwezi ukahoji. Akajitambulisha.
Yes.
Lakini baadaye tulimdaba. Haleluya.
Amina.
Yesu akasema, anaongea na mitume, amri mpya na wapeni, pendaneni kama nilivyowapenda mimi, nanyi mpendane ninyi kwa ninyi.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Mkipenda Kwamba ninyi ni wanafunzi wangu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisikilize, kinachoujulisha ulimwengu wa mataifa yote kwamba huyu ni mwanafunzi wa Yesu sio kunena kwa lugha.
Ndio. Yes.
Hata wapunga pepo wananena. Kinachomtambulisha mtu kwamba huyu ni mwanafunzi wa Yesu sio kuhubiri.
Yeah. Ndio. Yes.
Hata makonda wanahubiri.
Yes.
Mbagala karakata, ingia bila kiatu, usivue viatu. Na sio ukelele kazila nkanda, ingia. Kuhubiri manake ni kuelekeza, eh?
Yes.
Watu wengi wanahubiri. Kutambuliwa kwamba wewe ni mwanafunzi wa Yesu Kristo mfufuka si kwa sababu umepiga suti.
Yes.
Hata vibaka wanapiga suti.
Ndio.
Kienda kule Samola kule utakuta vibaka tena na briefcase, kumbe ni kibaka. Siku moja nimepanda gari kutoka sehemu za Gongo la Mboto, tunafika Karagata, mama mmoja akaanza kulia, simu yangu imeibiwa, oi dereva, twende polisi. Mzee mmoja akawahi kuipiga, inaitia kwenye koti la mtu amepiga ready made 800,000 suti, simu yake chui chui, jamaa kajikausha tu, walimvua suti wakamchoma. Naona?
Yes.
Kwa hiyo sio kwamba una suti na briefcase kwamba mimi ni mwanafunzi wa Yesu. Wewe ni mwanafunzi wa dini. Utambulisho kibibilia.
Yes.
Kwamba huyu ni mwanafunzi wa Yesu
mwenye dhamana ya kufanya ulimwengu kwa wanafunzi wa Yesu, mwenye dhamana ya kubadilisha ulimwengu pamoja na Mungu. Unajua kuwa mwanafunzi wa Yesu ni cheo kikubwa sana. Yes. Nakwambia hakuna cheo kinachozidi cheo cha wanafunzi. Yes. Mwanafunzi ndiye aliyepewa dhamana kabisa ya kubadilisha ulimwengu. Hakuna kazi kubwa kama hiyo. Ndio. Hakuna heshima kubwa kama hiyo. Yes. Ndio maana Yesu akasema mtu akimtumikia Kristo Baba atamheshimu. Amen. Utambulisho kama wewe ni mwanafunzi wa Yesu, yes, hata kama hauna mwanya, hata kama hauna suti, I don't care. Lakini ni utambulisho. Utambulisho ni upendo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Yesu asifiwe. Lakini upendo ni kitu cha muhimu sana. Na shetani analijua hili. Kama kuna kitu kimekosekana kwenye makusanyiko ya watu wa Mungu ni upendo. Yes. Ni upendo. Ukienda kwenye makusanyiko ya maombi, kabla ya kusubiri muda wanaanza kuchambua kwanza, wanamchambua huyu kama karanga, yes, wanamweka hapa. Wanakuja wanamchambua huyu, wanamweka hapa. Wakija wanamchambua huyu, wanamweka hapa. Ungekuwa na upendo, muda mliotumia kuchambua mngetumia kuomba, watu hao wangepona. Amen. Bwana Yesu. Amen. Amen. Sehemu nilikuwa Mbeya, sehemu moja inaitwa Ngoche, Kyela huko kwa kina Mwakyembe. Nilikuwa naongoza maombi. Nikasema saa 3 tutakuwa na maombi. Nikafika hapo nikakuta wale wana wa kukaja wako makundi. Kundi hili wanamchambua Mbati, kundi hili wanamchambua, kundi la katikati wanamchambua mchungaji. Sasa nikibante Kinyamwezi na Kinyakyusa kuna maneno ambayo nafahamini na Abaka. Waliposema mtoto, mtoto, nikasema 12, nikasimama. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Wakaanza kuimba wote. Walipoimba wakakaa chini. Nikasema tunaanza na Mputi. Kumwambia nani? Mputi. Alafu kuambia na nyinyi mniambie, mlikuwa mnamwangalia nani amewakera? Tunamwombea
huyo. Na nyinyi huku nani anayewakera? Tunamwombea huyu. Bwana asifiwe.
Amina.
Tuliomba na wingu la utukufu wa Mungu likashuka na watu wakasaidiana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Upendo ni kitu cha muhimu kuliko unavyoweza kufikiri ndani ya kambi ya watoto wa Mungu.
Yes. Yes.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu mwenyewe ndio alianzisha upendo.
Yes.
Ndio alianzisha Ukisoma Yohana 3:16 anasema hivi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima
upendo. wa milele.
Uzima wa milele unarudishwa duniani ni kwa sababu ya upendo. Sosi ya neema, miujiza, maajabu na ishara unazoziona chini ya jua hili, sosi ni upendo. Kwa hiyo upendo ndio unamtambulisha, unamtofautisha huyu ametoka kambi ipi na huyu ametoka kambi ipi. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu akawaambia alipokuwa anaondoka, watakuja manabii wa uongo, makristo wa uongo, wachungaji wa uongo, mitume wa uongo, wainjilisti wa uongo, watakuja, lakini mtawatambua kwa matunda yao.
Yes.
Moja ya matunda 9 ya Roho Mtakatifu ni upendo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mtawatambua kwa matendo yao.
Yes.
Nini maana ya matendo?
Mm.
Ni mawazo ya mtu yaliyoko ndani ya moyo.
Yes.
Anapowaza huwezi kujua, anapotenda inakuwa bayana, kumbe tumemjua.
Mm. Yes. Yes. Yes.
Mtawatambua kwa matunda yao.
Amen.
Kambi ya Mungu kuna matunda 9.
Mm.
Kambi ya shetani kuna matunda 19, 16.
Mm. Mm.
Ukisoma wa Galatia 5 kuanzia 19 hapo mpaka 22 utakuta matunda ya roho na matunda ya mwili. Watakuja manabii wa uongo, mtawatambua, mtawajua.
Mm.
Sio paka ulale ufunge uombe ulie paka na makamasi atoke ndio mtambue nabii wa uongo. No, mtawatambua kwa matunda yao.
Mm. Yes.
Kambi ya Mungu, wanafunzi wa Yesu watajulikana kwamba hawa ni wa Yesu kwa tunda la Roho ambao ni upendo.
Mm. Mm. Ndio. Ndio. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Upendo ni tunda la muhimu sana
Mm. Yes.
na lina faida nyingi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hapo twende Wakolosai 3:12. Biblia, kama wewe msomaji wa Biblia, sio msomewaji, utajua imejaa upendo hii Biblia.
Yes.
Agano Jipya na la Kale, nyaraka zote. Twende.
Wakolosai 3 mstari wa 13. Maneno matakatifu ya Mungu yanasema, mkichukuliana na kusameheana mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo hivyo nanyi. Mstari wa 14. Zaidi ya hayo yote jivikeni upendo, ndiyo kifungu cha ukamilifu. Mstari wa 15. Na
Isha tu hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema zaidi ya yote, amesema mkisameheana, mkichukuliana, sijui hivi na hivi, mtu asiwe na sababu ya kumshutumu mtu, lakini zaidi ya yote jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu.
Mm. Yes. Amen.
Mpendwa, kama huna upendo alafu unajiita kwamba wewe ni mchungaji, wewe ni mchungaji.
Ndio. Mm.
Kama huna upendo, hakuna kifungo cha ukamilifu.
Mm. Yes.
Wewe sio mkamilifu.
Mm.
Amesema jivikeni upendo, maana ndio kifungo cha ukamilifu.
Ndio. Yes.
Vazi la mwanafunzi wa Yesu ni kujivika upendo.
Ndio. Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kama huna upendo huwezi kufanya kazi ya Mungu.
Yes.
Ukiona mtu anafanya kazi ya Mungu hana tunda la upendo, huyo ana lake jambo.
Mm. Yes.
Ni mpiga hela huyo.
Ndio.
Kuna mwinjilisti mmoja alikwenda kuhubiri mitaani.
Mm. Mm.
Katoka kijiji kwenda kijiji kingine, katikati kulikuwa na mbuga, watu wamelima mpunga hapo.
Yes.
Ilikuwa ni kipindi cha mavuno. Akakuta watu wanavuna mpunga na yale mamudu yale.
Mm.
Wasukuma wale wamekaa pale. Yacha kontwe, yacha kontwe, nakutola, nakutola. Mwinjilisti akafika. Habari yenu? Naambia nzuri kitu. Unasemaje wewe? Jamani, mimi ni mwinjilisti na habari njema kwa ajili yenu. Munipe dakika 5. Munipe dakika 5. Akasema sawa do shida. Akaanza kuhubiri. Mwingine akazunguka na mudu kwa nyuma. Jamaa si anahubiri. Kazunguka na mudu kwa Kwa nyuma, akanyata, akanyata, alafu likachoma hapa cha, damu zikaruka. Wizi akasema umeua, shauri yako, umeua, umeua. Yule mhubiri akasema katika jina la Yesu, Bwana umesema kwamba utakuwa nami mpaka utimilifu wa dahari. Napotangaza hii damu na ikauke. Damu ikakauka. Akachukua shati akafunga hapo, akamfuata huyo aliyemkata na mudu, akamwambia rafiki yangu nipe hiyo mudu. Akampa hiyo mudu. Ye anafikiri kwamba anamrudishia, kumbe anamsaidia kung'oa mpunga. Upendo hustiri wingi wa dhambi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Twende Wakorinto wa kwanza 12, 13. Anzia ule mstari wa 4. Uone sifa za upendo.
Wakorinto wa kwanza sura ya 13 kuanzia mstari wa 4, maneno matakatifu ya Mungu anasema, upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni. Mstari wa 5, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya. Mstari wa 6, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli.
Amen.
Mstari wa 7.
Ishatu hapo. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Nisikilize. Upendo katika kambi ya watoto wa Mungu ni muhimu sana.
Yes.
Upendo una sifa 13. Ya kwanza anasema upendo huvumilia yote, sio mawili.
Yes.
Sasa wewe binti unataka kuolewa, huna uvumilivu. Wewe unafikiri unaolewa na mjomba wako?
Yes.
Hata kama angekuwa mjomba wako, pata chimbika tu.
Yes.
Lazima kuwe na tunda. Kuwe na nini? Kuwe na upendo.
Yes.
Ukiwa na upendo ndio sifa zake hizi. Watu wengi wamewezwa sana, hususan kwa vijana. Tumetokea huko.
Ndio.
Unajua vijana wa kiume ni waongo.
Yes.
Nisikilize, akikwambia 10 la kweli hili moja, mengine yote anakuambia nimekufa nimeoza kwa ajili yako. Hivi kweli amekufa kweli? Mtu aliyekufa ameoza anasemaga siri nikashiba, kumbe kafukia sahani 3 za ndizi mpaka usiku amevimbiwa.
Yes.
Lakini anakuja kwako anakudanganya.
Ndio.
Nimekufa nimefanya nini?
Ameoza.
Nakupenda sana. Mtu akikwambia anakupenda sana, pima sifa hizi.
Yes.
Pima sifa. Anakupenda sana. Alafu anakuambia mkutane baa ya wafalme usiku saa 2. Kweli anakupenda huyo?
No.
Anakupenda huyo?
Hapana.
Hakupendi.
Ndio.
Mtu anayekupenda atakwambia nimekuzimikia. Macho yako kama nuru. Kichwa kama mbalamwezi.
Ndio.
Pua ya upanga.
Yes.
Nataka nikuoe.
Amen.
Breki ya kwanza kwa mchungaji kwisha.
Yes.
Alete heshima katika familia na ndani ya kanisa.
Amen.
Upendo una sifa.
Ndio.
13.
Yes.
16. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Upendo ndio kifungo cha ukamilifu.
Yes.
Kanisa la kwanza walitembea katika pateli hii.
Yes.
Walikaa katika neno. Wakawa wanafunzi wa Yesu kweli kweli.
Yes.
Walikaa katika neno gani? Kwamba amri mpya na wapeni.
Ndio.
Pendaneni ninyi kwa
ninyi.
Hata waliposimama kufanya jambo kwa ajili ya Mungu, mambo yalionekana.
ndio yes Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Twende kitabu cha Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 4.
4.
Anzia 31.
Matendo ya Mitume 4 kuanzia mstari wa 31, maneno matakatifu ya Mungu anasema, hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Mstari wa 32, na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika.
Mstari wa 33. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mungu anasimama, anaangalia neno lake apate kulitimiza. Nje ya neno hawezi akafanya kitu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mitume walishika neno kwamba amri mpya na wapeni, pendaneni nyinyi kwa Hivyo watu wote watajua kwamba ninyi ni wanafunzi wangu.
Ndio. ninyi. Yes.
Walipopendana sasa, anasema kwamba hata waliposimama kumpazia Bwana sauti, wote kwa nia moja, kwa moyo mmoja, kwa roho moja.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Mahala pale pakatikisika.
Amen.
Roho Mtakatifu na nguvu zake, Roho Mtakatifu na uungu wake, akashuka.
Yes. Amen.
Leo inakuwa shida. Wanakutana watu wako pamoja, lakini sio kwa umoja.
Yes.
Hamna upendo.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani wanaekti wanainua meza. So unajua kuinua meza. Wewe shika huko pembe hiyo na mimi nashika pembe hiyo. Alafu ameshika. Inua, kumbe anakandamiza. Mko kwenye maombi. Hapo hapo kumbe anafanya nini?
Anakandamiza.
Meza hiyo itainuka?
No.
Heshima ya Mungu ndani ya kanisa leo haipo.
Yes.
Kwa sababu watu wanatembea nje ya neno la Mungu. Kanisa la kwanza waliposhikamana kwa moyo moja, kwa roho moja.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Kumbuka Petro alikuwa amefungwa gerezani.
Yes.
Wakakutanika sehemu moja.
Yes.
Kwamba ajenda ni kuomba tu.
Ndio.
Hakuna longolongo. Sijui amefanya hivi, wewe kimbele chake.
Yes.
No.
Yes.
Yuko gerezani, tunataka atoke hapa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Walipozama na maombi.
Ndio.
Kazama na maombi.
Yes.
Mungu akatuma malaika, akamtoa gerezani, akawafuata hapo.
Ndio. Yes. Amen.
Heshima ya Mungu ikakaa mahala pake.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana anasema hivi leo hakuna kanisa, kuna madhehebu tu. Kanisa la kuweka heshima ya Mungu mahala pake.
Ndio.
Wale mitume wanaotembea na pateli ya Bwana hawapo.
Yeah.
Leo ni wapiga hela tu, kwani siri? Unajijua. Mitume walikuwa wanatembea na pateli ya Mungu.
Yes.
Upendo.
Ndio.
Wakifika Mbagala, pepo wote wanakimbilia sehemu za Mkuranga bila maelezo. Wakifika Mkuranga, pepo wote wanakimbilia na Nkulukulu.
Yes.
Uwepo wa hawa watu
Ndio.
unamtoa shetani.
Yes.
Yesu akasema hivi, ninyi ni nuru. Nuru yang'aa gizani. Ili uwe nuru, neno la Mungu litimie. Upendo.
Yes.
Upendo hamuna.
Ndio.
Alafu mnaomba kweli? Ukisoma ule wa 31, anasema jamii ya waaminio walikuwa shirika vitu vyote.
Ndio. Yes.
Kwa moyo mmoja, kwa roho moja.
Yes.
Hata hakuna aliyesema hiki ni cha kwangu.
Yes.
Waliuza viwanja vyao, mali zao, wakaweka miguuni pa mitume. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka Yesu kwa nguvu nyingi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kivuli cha Petro tu migongo ya watu ilinyooka.
Ndio.
Hitaji kukemea mpaka figo ziende upande. Tena pepo nakwambia, toka, sitoki. We pepo. Jina la Yesu ni jina kuu lipitalo majina yote.
Yes.
Likitajwa kule jehanamu, shetani anatoa samadi mara tatu. Yaani anaanguka, anainuka, anazimia, anafufuka, anakufa, anazimia, anafufuka.
Yes.
Yesu la Yesu limetajwa. Ndio maana kule kwa kuzimuni hawatajiki jina la Yesu. Wanasema yule jamaa. Yule Yule jamaa.
jamaa.
Ukisema tu Yesu, nuru inapiga. Kuzimu sinigiza kunakuwa kweupe. Upendo.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili kanisa, makusudi ya Mungu ya kuzaa kanisa duniani.
Yes.
Nini Mungu alikuwa amekusudia? Nisikilize, kila kitu kinaanzishwa kwa sababu.
Unaoa kwa sababu.
Mm.
Sasa kama unaoa kwa sababu fulani ameoa, lazima ufeli.
Yes.
Wametangulizana tena, wamevaa sare, kumbe usiku ilikuwa Kosovo.
Mm.
Tena wana majina, mwanamke Tyson, mwanaume Evanda.
Mm.
Ila wakitoka nje wamevaa sare bila kujua wamependeza, na mimi nioe kwa sababu ya shati na blouse.
Yes. Yeah. Ndio. Mm.
Utafeli. Kila kitu kiko chini ya jua hili kwa kusudi.
Yes.
Kusudi maana yake ni sababu.
Ndio.
Kanisa lipo kwa sababu.
Ndio.
Ili litembee na uungu wa Mungu chini ya jua hili, lazima nitembee kwenye sababu nilizoletewa.
Yes. Yes. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mko hapa wengine mmeajiri watu.
Mm.
Unamwajiri mtu, unamlipa sio kwa sababu unampenda, kwa sababu anakufanyia kazi.
Mm. Yes.
Yaani atashiba, atafanya vurugu zote, wewe unachoangalia nini?
Kazi.
Ehe, vipi? Umejaza maji, ambia yote yamejaa paka na ziada, huna la kusema. Kilichokuleta ndio umefanya, sina nini?
Mm.
Mshahara huo. Hicho unachotaka hiki. Hiki unajaziwa tu.
Yes.
Leo kanisa linakuwa linasuhasuha kwa sababu halisimami ndani ya kusudi la Mungu aliloliletea duniani.
Mm. Mm.
Makusudi ya Mungu kulizaa kanisa ili hekima ya Mungu ijulikane duniani kwa mataifa yote.
Yes. Amen. Amen.
Watu wajue Mungu ana hekima kupitia kanisa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Naposema kanisa sio jengo, maana yake ni wewe.
Yes.
Hauko kwa bahati mbaya wala bahati nzuri.
Mm.
Uko kwa kusudi la Mungu.
Yes.
Na nyuma ya kusudi la Mungu iko nguvu ya Mungu.
Mm. Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Watashindana na wewe lakini hawatakushinda. Kwa nini?
Yes.
Watembea ndani ya kusudi la Mungu.
Amen.
Mungu anamwambia Yoshua, ni wewe utakayewalishisha watu hawa nchi ya Kanaani.
Mm. Yes.
Kile utakapokanyaga nyayo za miguu yako nitakupa.
Mm. Yes.
Ha? Kwa sababu ni wewe.
Ndio.
Watashindana na wewe, hawatakushinda.
Amen.
Sio kwa sababu unajua karate judo.
Mm-mm.
Sio kwa sababu unajua unanyanyua vyuma.
Hapana. Ndio.
Kwa sababu mimi niko pamoja na wewe.
Mm.
Mimi mwenye kusudi niko pamoja na wewe.
Amen. Amina.
Mimi ndio nimekuita.
Yes.
Ushindi wako ni kwangu mimi.
Ndio.
Ili ushinde, tembea kwenye pattern ya Bwana.
Amen.
Kanisa la leo halipo kwanza kanisa.
Mm.
Kuna madhehebu tu. Ndio maana watu ni wanafunzi wa madhehebu.
Mm.
Kama lipo linaanza hapa Ark Foundation. Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo njoo, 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 come.
Amina. Yes.
Sio kwamba tunajinadi, tuna uhakika na kile tunachokisema.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukitaka kuhakikisha njoo.
Yes.
Ukitaka kuona uhondo wa ngoma ingia.
Mcheze. Mm.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wakati mwingine kwenye mechi unaweza kuwa ni mkosoaji tu. Kakosea. Goli lilikuwa wazi, ingia wewe.
Yes.
Uone shughuli. Njoo uhakikishe hiki tunachokisema. Sasa makusudi ya Mungu kuleta kanisa duniani
Mm. Ndio.
ni kwamba miujiza mikubwa ya kutisha na kushangaza viumbe vyote
Yes. Mm. Ndio. Yes. Mm.
vijulikane kupitia kanisa.
Ndio. Amen.
Ndio kiu ya Mungu hiyo.
Yes.
Ndio maana nasema tunajipanga, lazima zeru zeru abadilike ngozi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Walitangaza kwamba watumishi wote wakasome.
Mm.
Sikia nikwambie, mwalimu wa kwanza wa chuo alikuwa Samuel pale Rama.
Ndio. Mm.
Samuel alifundisha vile ambavyo yeye Mungu alivyokutana naye kwa discipline manabii wajue Mungu anasemaje.
Yes. Ndio.
Samuel aliitwa na Mungu akaelekezwa na kuhani Eli.
Mm.
Unaona alivyofanya kama kuhani Eli alivyomwelekeza, Mungu akasema naye.
Ndio. Mm. Yes.
Kwa hiyo Samuel anajua Mungu ana kawaida ipi ili aseme.
Mm.
Hakurupukagi.
Mm.
Mungu hawezi akasema nawe bila utulivu.
Yes.
Lazima andae mazingira, utulie, akwambie kitu.
Mm. Mm. Yes.
Ili ukikosea akuhukumu kwa haki.
Mm.
Hasa vyuo vilivyopo leo vina ajenda yao.
Mm. Ndio.
Vina ajenda si ya Mungu.
Yao.
Mimi nikamwambia hivi, kwa ukweli siendi. Si? Mimi Samuel alielekezwa na kuhani Eli.
Ndio.
Na mimi nimeelekezwa na kuhani Peter Bartolome Maosha.
Amen.
Na kama mnabisha, mniletee zeruzeru.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Ile nguvu ya uumbaji ipo, nitaumba upya.
Ndio. Amen.
Sio makaratasi.
Mm.
Mtawatambua kwa matendo
Yao.
Hey. Kwani tunataka sisi tukaajiriwe bima tuwe na PhD?
No.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Makusudi ya Mungu kulizaa kanisa
Yes.
ili upendo wa Mungu mkuu ujulikane duniani.
Mm. Yes.
Sikize, kanisa lipo kutangaza upendo wa Mungu.
Yes.
Kule mitaani kuna mbwa mwitu, watu wameshang'atwa, watu hali mbaya.
Mm. Mm. Ndio.
Ili wawe salama, mioyo yao ipone, waje kanisani.
Yes. Mm.
Ndio maana Yesu akasema, amri mpya na wapeni, pendaneni ninyi kwa ninyi.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kanisa la kwanza lilivyotii neno likatembea kwenye pattern hiyo, Yesu kwamba Bwana akalizidisha kanisa.
Mm. Ndio. Amen.
Juzi nilikuambia hivi,
Mm.
na namshukuru Mungu tumejenga kule jengo, lakini bado ni dogo.
Mm.
Ila kuna uwanja. Kuna nyumba tunakwenda kuzinunua hapo. Amini usiamini.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mafuriko yakipita, watu huwa wanapishaga wenyewe.
Mm. Yes.
Haleluya.
Amen.
Mafuriko ya undumbwe ndumbwe utukufu wa Mungu unakwenda kupita maeneo hayo.
Amina.
Watu watapisha wenyewe.
Yes.
Tunahubiri injili ya katapila.
Yes.
Fuso ya katapila hainaga site wala hainaga honi.
Mm. Ndio.
Wewe ninakijua kwa tayari ipiga honi na la kodi linafanya hivi tu.
Yes.
Ukizubaa yani linangoa kichwa mpaka na dereva anatupia kule.
Amina.
Halinaga honi wala site.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili haya yatokee, upendo.
Mm. Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa nasoma kwenye Biblia nikaona mitume walifanya miujiza.
Yes.
Kivuli cha Petro, sio mikono, kivuli, migongo ya watu.
Mm. Yes. Mm.
Nikasema Petro hivi alishuka kutoka mbinguni au alizaliwa kama mimi?
Yes.
Alisoma mpaka akapata PhD, permanent head destruction. Mimi hata certificate sina. Nikagundua hajasoma, alikuwa mvuvi tu.
Mm.
Kilichomfikisha hapo ni kuwa na Yesu.
Ndio. Amen.
Mimi niko naye.
Amen.
Namba mbili ni kuwa na Roho Mtakatifu na moto.
Mm. Mm.
Mimi niko na Roho Mtakatifu na moto.
Ndio.
Kilichopungua nikagundua ni upendo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Miujiza mikubwa, maajabu na ishara ndani ya kanisa ilifanyika kwa sababu watu walikuwa na upendo.
Amen.
Bwana asifiwe. Watu walikuwa wameshikana.
Amina. Yes.
Miaka ya 96 wakati nimeokoka, kulikuwa na kwaya inaimba hivi, upendo twautamani. Sijui mnakumbuka? Upendo twautamani, Bwana Yesu tuzunguke. Uko mbele, sijui ule wimbo niliushika sana, kwamba upendo tunautamani, Bwana Yesu utusaidie tuwe nao, maana bila huo hatuwezi tukafika pale ambapo pamekusudiwa.
Mm. Yes. Ndio. Mm. Yes.
Ili tufike lazima tuwe na upendo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Upendo ni kitu cha muhimu sana.
Mm.
Pendaneni ninyi kwa Biblia anasema kanisa ni mwili wa Kristo, na huo mwili una viungo vingi.
Ninyi. Ndio. Mm.
Biblia ikisema kwamba utakuwa kichwa, usikurupuke, angalia kichwa chako.
Mm.
Mimi Martin nitakuwa kichwa, Kwani kwenye kichwa changu kuna nini?
Ndio.
Ninagundua kuna macho, kitu muhimu sana.
Mm. Yes.
Kuna pua. Wale wasomi wakubwa kama mimi utajua kuna milango mitano ya fahamu.
Yes.
Milango minne iko kwenye kichwa.
Mm.
Utakuwa kichwa, maanake kwenye kichwa kuna kila kitu cha kumfanya mtu awe mtu katika watu.
Yes. Yes. Yes.
Akisema kanisa ni mwili wa Kristo, kuna viungo vingi.
Mm.
Wewe ni kiungo gani?
Yeah.
Lazima ujielewe.
Ndio. Ujielewe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wengine mko hapa ni viungo.
Mm.
Wewe ni moyo.
Mm.
Wewe ni nani?
Moyo.
Ashawahi kuona moyo umeonekana? Moyo huo,
Mm.
lakini unafanya kazi kubwa, mimi nadhani kuliko viungo vyote.
Yes.
Ulisikia ukatamba kwamba bila mimi.
Mm.
Wengine mko hapa ni miguu. Kama wewe moyo usitake kuonekana, fanya mambo yako.
Yes. Mm.
Tunakuja hapa tunakuta umetuwekea feni nyingine.
Safi kabisa. Wewe usitake kujulikana.
Mm.
Miaka ya nyuma mliokuwepo mtakumbuka.
Mm.
Kulikuwa na mama mmoja. Akikupa kitu anakuambia Jumapili utoe ushuhuda. Alafu useme ni fulani kanipa. Sasa siku hiyo akaja na shati. Nisikilize. Martin, chukua shati hili. Nikavaa. Sasa Jumapili nikatekewa. Unajua mimi nimeokoka nilikuwa na kigugumizi sana. Nilikuwa siwezi kusema. Bwana asifiwe. Kiona hapa nasema kama chiruku ni kazi ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Siku moja nimepewa nafasi ya kuomba, watu walicheka mpaka ibada ikavurugika. Ba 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 kaka katika ji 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 ji. Yaani watu wakaanza ibada. Sasa Roho Mtakatifu akanisaidia. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni kiungo katika mwili wa
Kristo.
Inawezekana wewe ni miguu.
Mm.
Kama wewe ni miguu, mimi ni mdomo. Kuna mwingine hapa ni macho.
Yes.
Kuna mwingine hapa ni mikono.
Ndio.
Kweli macho yameona embe.
Mm.
Embe dodo hilo, unafikiri miguu ikigoma? Haya macho yameona, miguu imeenda, mikono ikagoma. Utachukulia na amen. Kwani wewe panya?
Yes.
Viungo vyote vipo kwa kutegemeana.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuwa na radio moja ya mkulima.
Mm.
Nikafungua kule nyuma, kuna kawaya kananing'inia hivi. Mimi nikasema kwamba haka hakana kazi haka.
Mm.
Yaani kapo kapo tu. Yaani hamna chochote pale, kananing'inia tu. Nilivyo kafyatua kuwasha,
Yes.
ilinigharimu kwenda kwa fundi.
Mm.
Kila aliyopo hapa yupo kwa kusudi la Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Machoni pako anaweza kuwa wa kawaida, lakini kwa Mungu ni wa muhimu sana.
Mm. Amen.
Ni kiungo. Bwana asifiwe.
Yes. Amina.
Ni kiungo.
Mm.
Ni kiungo.
Yes.
Kwa hiyo sisi hapa wote ni viungo.
Yes.
Lazima tuheshimiane.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima tupende. Wapendwa, upendo ni amri.
Mm.
Wale mnapita jeshini mnajua hakuna ombi.
Yes.
Hakuna
Ombi.
kila kitu ndio afande. Wewe dada njoo hapa, vua siketi, ndio afande. Sio mimi nimeokoka, ndio Yaani ni amri.
Afande.
Kwa hiyo kupendana ndani ya kanisa ni amri, sio ombi.
Ndio.
Yaani ni amri, mimi nikupende wewe.
Mm.
Na sio kukupenda kwa maneno. Lazima, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akatoa.
Yes. Yes.
Kiwango cha upendo wako kwa Mungu inategemea sadaka unayotoa.
Amina.
Kama umekuja na kajelo, wapendwa, usiseme kwamba unampenda Mungu.
Mm. Mm.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna swali paka hapo? Tuanze na watu wa kwenye mtandao. Hamna swali?
Yes.
Haya, kwako wewe. Maana hata Yesu aliwauliza wanafunzi kule mitaani, wanasema kwamba mimi ni nani? Akasema wengine wanasema wewe ni fataki tu. Wengine wanasema wewe ni Elia. Hao ninyi mwasema mimi ni nani? Kuna swali hapa? Na kama hakuna swali, kuna mambo haya. Umeelewa sana mpaka ukamovertake Roho Mtakatifu? Au ulikuwa unashangaa tu Timberland? Unashangaa tu Timberland. Kwamba huyu mhubiri gani ana Timberland? Haiwezekani ukose swali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Suna, una swali? Maana kuniangalia huko kule wenye mwezidi mtu tu anaweza akakoroga kwa macho tu. Anakupiga jicho akifanya hivi usiku kichwa kipanda uso. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lililo kuu ni upendo. Upendo ndio kifungo cha ukamilifu. Jipeleleze ndani ya moyo wako. Una upendo? Kama huna, omba. Usifunge na kuomba mchumba. Bwana, ubavu wangu. Ikisema binti hana ubavu, kumbe ana eti ubavu wake mke mume. Ningedawa kichwa changu. We huna kichwa.
Angalia vitu vya msingi vitakavyofanya utembee katika kusudi la Mungu.
Yes.
Ni upendo.
Amen.
Ili ujue kwamba wewe ni mwanafunzi wa Yesu ni upendo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Makofi kwa mfalme Yesu.
Amen.
Watu wa Mungu pendaneni, pendaneni, pendaneni. Watu wa Mungu pendaneni, pendaneni.
Pendaneni.